Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni. Tunakumbushana tu wala sina jipya sana. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Wema na ubaya, vyote ni mbegu na vyote ukivipanda vinaota. Na mvunaji ni wewe uliyevipanda. Tunakumbushana kwamba ukipanda bangi huwezi kuvuna mahindi. 2. Unaweza kuishi miaka mingi ukiteseka kwa sababu kuna watu uliwatesa sasa unavuna ulichopanda. Pia unaweza kuishi miaka mingi ili ushuhudie wale waliokutesa wanavoteseka. Tunakumbushana tu kwamba kila mtu huvuna alichopanda na sio alikopanda. 3. Watu wenye ujasiri mkubwa katika kufeli wakipata changamoto hulia hadi Kiingereza huku wakijiuliza, "Why me? Why?" Na kisha kuendelea kulia tena. Washindi yakiwakuta hujiuliza why me na kujijibu, "It's me because I'm the one who can control it." Huku wakiwa na faraja ndani yao. Tunakumbushana tu ili tufike salama. 4. Kutenda ubaya ni sawa na kutema mate juu. Lazima yakurudie. Tena yanarudi yametawanyika kujaza uso wote. Tunakumbushana tu kwamba imeandikwa katika vitabu vyote vya dini, usimtendee mwenzako kile usichopenda wewe kutendewa. 5. Juhudi za kutumia nguvu nyingi bila akili hazitakufikisha popote zaidi ya kusaidia wengine kufanikiwa kupitia wewe. Tunakumbushana tu kuwekeza kwenye akili maana nguvu zina ukomo, akili haina ukomo. 6. Unapozinguana na mpenzi wako usiwe na tabia kumshtaki kwa ndugu zako, maana siku utakapomsamehe ndugu zako hawatamsamehe. Tunakumbushana tu kwamba kama ukiona mahusiano hayasongi, songa wewe. 7. Kupanga matumizi kwa pesa za watu ni utapeli. Kumbuka cha mtu mavi walisema wahuni. Ipo siku kitakutokea puani. Tunakumbushana tu kwamba ukila vya watu usilalamike na vyako vikiliwa maana lazima viliwe tu. 8. Utajiri hauji kwa ubahili. Utajiri unakuja kwa utoaji. Ndiyo maana wanaotoaga misaada mikubwa wanaendelea kutajirika na mabahili wanaendelea kukaukiana tu. Tunakumbushana tu kwamba asiyepoteza haokoti. 9. Hakuna matumizi mabaya ya pesa, shida ni kwamba pesa hazipo. Kama hauna pesa hata ukiona mtu kanunua kigari cha watoto wake, utasema ni matumizi mabaya ya pesa, bora angenunua debe la unga na maharage. Tunakumbushana tu kutafuta pesa ili tuache kuumia kwa matumizi ya watu. 10. Kumbuka Mungu ni wa kila kitu. Sio magumu tu hivyo jenga mahusiano mazuri na Mungu wako hata wakati wa raha na sio wakati wa shida tu. Tunakumbushana tu kumkumbuka Mungu wakati wa magumu tu, magumu yatakuwa sehemu ya maisha yako maana akiyaondoa utamkimbia. 11. Tunakumbushana tu sina jipya zaidi ya kukutaarifu kwamba ofa ya sikukuu imeisha. Sasa bei halali ni shilingi 5,000 kwa kitabu kimoja laini yani soft copy na shilingi 10,000 kwa kitabu kimoja kigumu yani hard copy.
Kwa soft copy rusha kwa Mpesa 0753665484, Denis Mpagaze akurushie vitabu vyake vyote. Au basi piga anza na alama kujumlisha 255 753 690907 City Max Bookshop wakutumie popote pale ulipo. Na habari njema ni kwamba sasa tunatuma vitabu popote pale duniani kwa DHL. Na habari njema ni kwamba sasa magrupu yetu ya WhatsApp yamerudi kwa kasi sana. Unalipia shilingi 10,000 tu ada ya mwezi mzima. Unapata simulizi mbili, moja ya kijasusi au viongozi, na nyingine ni ya riwaya. Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba hii, anza na alama kujumlisha 255 65 99 82 764. Wai leo ili usipitwe na simulizi hizo. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.